Neno lako moja tu bwana. Hongereni kwanza kwa ushindi siku hii ya leo.
Nashukuru.
Unazungumziaje mchezo na matokeo ambayo mmeyapata?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu.
Kwa namna ambavyo hali ilikuwa nje ya uwanja, Mano alikuwa anazungumza, ulitarajia ushindi wa leo hii dhidi ya Tanzania Prison?
Tuna timu nzuri sisi. Tuna timu nzuri sana.
Goli hili la umuhimu gani kwa Ladack Chasambi, goli la leo?
Si mchezaji wa Simba? Umuhimu wa nini sasa? Ule ni mchezaji wa Simba, kazi yake kufunga. Na sio la kwanza ataka kufunga.
Mara nyingi imekuwa ikiaminika mchezaji anapofanya makosa kwenye timu kubwa ya Simba na Yanga anakuwa anapotea, lakini safari hii nyinyi viongozi, lakini pia na benchi la ufundi la Simba limekuwa tofauti kabisa na namna ambavyo watu walikuwa wanatarajia kwa Chasambi.
Hana makosa gani kafanya? Si makosa ya mchezo tu yale. Wewe ni mpira tu. Hata refari anaweza kufunga, wacha mchezaji.
Elie Mpanzu naye amefunga goli lake la kwanza, amefungua ukurasa wa magoli ndani ya Simba Sport Club.
Ndio sio? Sawa sawa.
Unazungumziaje na kiwango kikoje?
Mpanzu. Timu yangu mimi ni nzuri sana. Yaani kiukweli timu nzuri. Isipokuwa ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana, ligi ni ngumu.
Hongereni, mmerejea kileleni.
Nashukuru sana. Sawa sawa, nashukuru.
Mzee Dalali, kwa aina ya mchezo ambayo mmeionyesha leo, pengine nini hasa ambacho nakiona katika michezo mingine ya ligi iliyosalia?
Timu yetu iko vizuri sisi. Ushaelewa? Tuliteleza bahati mbaya, mechi ile ya kawaida, ni jambo la kawaida tu. Kama jamaa nao simuona, si vile vile kama sisi tu.
Jamaa gani hao?
Si jamaa kwani wajue?
Wapi?
Mtu na mjomba wake, si unajua?
Watani au mtu na mjomba wake?
Kwa hiyo mnajua na nyinyi.
Sisi tunajuana.
Leo hii Young Africans ametimiza miaka 90. Utoa neno mkongwe mwenzenu Young Africans miaka 90.
Nani? Sijui. Sasa niwaambie hiyo.
Mwambie neno lolote.
Lolote tu kama mtani wako.
Mimi sina kuambia. Mimi nitakwambia wale jamaa wale waliosema kwamba kuna vikao vimefanyika nyumbani kwangu. Mechi ya Simba, mechi ya Yanga na JKT.
Na JKT
Ule ni uongo. Hakuna kitu kama hicho. Kwangu wapi? Angetaja basi. Magomeni, Bagamoyo, Tandale wapi kwangu? Unaona? Alafu wakati wa sasa hivi hata picha sitapiga. Sasa alishindwa nini? Ina maana sisi tulipotoka na drone na Singida ni mtaja mzee mbili? Sio sawa, sio sawa sawa.
tayari timu
JKT ni timu nzuri sana. Inasumbua kwa timu zote hizi. Hadi timu nzuri. Yaani matokeo tu ya mpira tu. Wacheze mpira. Sio kusingizia, wanamsingizia Madari. Sio vizuri, anamvunjia heshima. Kijana mdogo, kiongozi mzuri sana, ameongoza Azam, amecheza mpira nchi, unaona bwana. Na sasa hivi ndio CEO JKT, sasa wasimpakaza matope. Na hakuna kikao chochote kifanyika nyumbani kwangu mimi kwa ajili ya Yanga na JKT. Uongo. Na sipoangalia yule mtu nitamshtaki.
pengine zilijaribu kutumika propaganda tu.
Hana akili. Unaona? Jamaa hana akili. Huwezi kuongea maneno kama kipumbavu kama yale. Wewe una uhakika gani? Ulikuja nyumbani kwangu? Uliniona mimi nyumbani kwangu? Wapi? Mtaa gani? Na akapalikuwa na magari, kwani usipige picha basi? Dunia sasa hivi hata ukaenda kujisaidia hapo picha utapigwa.
Kwa hiyo hautachukulia hatua yoyote.
Nafikiria kuna mahakamani kumpeleka mahakamani.
Unazungumziaje mambo haya? Yamekuwa yakizungumza, propaganda za namna hii zimekuwa ni nyingi sana.
Kwao tu, sio kwetu sisi. Ni kwao. Wacheze mpira bwana. Hizi timu kubwa. Unapocheza na timu ndogo lazima itaweka nani ugumu, lazima toka enzi na enzi.
Mzee Dalali, mpaka hivi sasa ushindani wa ligi unauzungumziaje kwa klabu yetu?
Chanelo. Shindani mgumu sana. Wewe si unaona? Mpira mgumu. Yaani ligi ni ngumu kwa sababu kila timu ina fedha. Hakuna mtu anakula mazese hapa.
Una asilimia ngapi ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu?
Kila mtu bado. Bado.
Mzee Dalali, hichi kiwango ambacho tumekiona leo ni bado Simba bado natengeneza timu ama tayari imeshaimalika?
Tushaitengeneza tayari bwana. Tutengeneze vipi tena?
Kocha anasema bado.
Kwa hiyo imekamilika.
Sasa mimi sio kocha. Mimi sio kocha, mimi shabiki.
Kwa jicho lako la nje tunavyoona, imeshakamilika au bado mnajenga timu?
Timu yangu iko vizuri. Sijui mwalimu, sisi simu imekamilika. Fresh tu.
Jicho la nje timu imekamilika.
Sasa, Kuna nje mimi sijui ndio nini maana yake nini?
Kwa jicho la nje timu imekamilika.
Kwako wewe, la
La kishabiki.
Mtazamo wangu mimi wakishabiki.
La kishabiki tena laki mbinu.
kishabiki, la kidau wa soka.
Wakishabiki kama shabiki wa jamaa kule. Timu yangu tamaa yangu vizuri. Timu.